Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu aliye hai. Ni matumaini yangu ni mzima kabisa. Mimi naitwa Innocent Mashauri kutoka katika madhabahu ya Siri za Biblia. Na baada ya kuwa na zoezi la muda kidogo katika kusoma kitabu cha Mwanzo kama tulivyoelekezana kwenye magrupu yetu, imempendeza Mungu tufafanue kitabu hiki kwa ufupi kabisa ili tuweze kupata picha halisi na nini ambacho Mungu anatamani tukifahamu kilichopo ndani ya kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Genesis, mwanzo kabisa wa Biblia. Neno mwanzo limetokana na neno kuanza, na hiki ni kitabu cha mwanzo kabisa kinachozungumzia mwanzo wa ulimwengu na mwanzo wa mwanadamu, lakini pia mwanzo wa taifa au watu wa Israeli. Kimezungumzia hivyo. Sehemu ya kwanza kabisa ya kitabu hiki cha Mwanzo, yani kuanzia Mwanzo 1 mpaka 11, inatufahamisha zaidi juu ya uumbaji wa mtu mpaka wakati wa Abraham. Lakini pia kila alichokiumba Mungu kilikuwa ni chema na cha kupendeza, na zaidi ni wanadamu wawili aliowaumba, ambao alikuwa ni Adamu pamoja na Eva ama Hawa, ambao hawakumtii Mungu na kuruhusu maovu kuingia duniani. Watu wakawa watenda dhambi, na kitendo hicho kilipelekea Mungu kuamua kuangamiza dunia nzima kwa maji. Ilikuwa ni mafuriko makubwa sana, na kila mtu alikufa kasoro Nuhu tu pamoja na familia yake. Wao walikuwa wanamheshimu Mungu, na ndipo Mungu akamwambia ajenge safina kubwa sana ya kuwaokoa yeye pamoja na familia yake na baadhi ya wanyama na ndege wa angani. Baada tu ya mafuriko hayo makubwa, watu tena wakaanza kuongezeka duniani, na kwa bahati mbaya tena wengi wao wakaacha kabisa kumwabudu Mungu aliye hai. Kitabu hiki cha Mwanzo kinavyoendelea zaidi, ukianzia sura ya 12 mpaka sura ya 50, kinaelezea kwa kina zaidi habari ya Abraham pamoja na familia yake. Mungu aliamua kuwachagua kuwa watu maalum kabisa wa kwake, na ndipo akabadilisha jina la Abraham na akamwita Abraham pamoja na jina la mkewe aliyekuwa anaitwa Sarai na kuitwa Sara. Hawa watu hawakuwa na mtoto kabisa, lakini Mungu aliwaahidi kwamba atawapatia mtoto na watakuwa wengi sana, na siku moja watakuwa na eneo lao kabisa na kuwa baraka kwa mataifa yote. Abraham pamoja na Sara walielekea Kanani katika nchi ya ahadi aliyowaahidia Bwana kuwa atawapa yeye pamoja na uzao wake. Abraham pamoja na Sara walibarikiwa kupata mtoto ambaye ni Isaka wakiwa na umri wa uzee sana. Isaka baadaye alipata watoto wawili ambao ni Yakobo pamoja na Esau. Biblia inatuambia kwamba Yakobo alikuwa na watoto 12 na walikuwa wakiishi Misri kwa kipindi hicho. Mmoja kati ya watoto wake alikuwa ni Yusufu, ambaye baadaye alikuja kuwa kiongozi mkubwa sana katika taifa la Misri. Lakini Yusufu alijua wazi kabisa kwamba ipo siku Mungu atatimiza ahadi yake kwa watu wake. Sasa kabla Yusufu hajafariki, aliwaambia ndugu zake kwamba hataweza kuishi tena zaidi, lakini Mungu atawatunza na kuwasaidia na hata kuwatoa katika taifa la Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi aliyoahidiwa Abraham, Isaka pamoja na Yakobo. Kuanzia sura ya 50 mstari wa 24 mpaka 26 inakamilisha hivyo kwenye kitabu cha Mwanzo. Mtu wa Mungu, hakikisha sehemu inayofuata tutakuwa pamoja ili tujifundishe mafundisho ama maarifa 29 yanayopatikana kwenye kitabu cha Mwanzo. Maarifa ama mafundisho 29 yanayopatikana katika kitabu cha Mwanzo. Mungu akubariki sana. Hii inatoka kwenye madhabahu ya Siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Shalom.